Mwanamichezo na mtazamaji wa Ayoma Media, karibu tuzungumze na Dr. Mohamed. Yeye tayari kashamchinja mtu ndani huko kwenye kichinjio uchaguzi mkuu wekundu wa Msimbazi Simba mwaka 2023 ambao ulitakiwa ufanyike mwaka 2022 lakini unafanyika mwaka huu leo Januari 29 mwaka 2023. Niko na Bruno Kalolela kama kawaida, mimi ni mfalme wao, dawa yao, kabali yao, wanaoiga wanasema wanaonewa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Dr. Mohamed. Bana shwari.
Shwari baza, niambie.
Mambo mazuri?
Tunashukuru Mungu.
Bana, hongera kwanza kwa kutimiza tunasema ile haki yako ya kikatiba. Zoezi limekwendaje?
Nashukuru zoezi limekwenda vizuri na nimeshapiga kura, nimeshachagua viongozi ambao na imani nao, ambao nawatumaini kwamba kutokana na weledi wanao, maarifa wanao, profile wanao na uzoefu wanao katika nyadhifa mbalimbali ambazo wamehudumu katika maisha yao, wanaweza kuisaidia kitu Simba Sports Club kututoa hapa tulipofikia kwenda sehemu ya kubwa kabisa ambayo tunasema ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo to me nimefurahi kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na pumzi na kuweza kufika siku ya leo na hatimaye kutimiza jukumu hili la kikatiba ambalo limenifanya kunipa fursa mimi kupiga kura kwa viongozi ambao wataniongoza kwa kipindi cha miaka 4.
Kwa hiyo hapo niseme roho kwatu.
Roho yangu iko kwatu, kwa atakayeingia madarakani namtakia kila la heri, tumuombee afya, weledi na maarifa, lakini awe na hofu ya Mungu, awe na huruma, lakini pia ajue majukumu ambayo tumemkabidhi sisi wana Simba kwa kipindi cha miaka 4, aende kutuwakilisha kama mwakilishi wetu.
Pamoja na mambo mengine ya uchaguzi, kulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka ambao ulianza awali kabla ya ajenda ya uchaguzi kufanyika baadaye. Nini kilikuvutia kwenye ule mkutano mkuu awali? Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalizungumzwa, viongozi waliopita, viongozi wakuu pamoja na ripoti ya mapato na matumizi. Tunaweza kusema nini ambacho kilikuvutia ama kipi ambacho kidogo unaweza kusema umeondoka nacho kwenye ule mkutano mkuu?
Kilichonivutia mimi ni kwenye ripoti ya mapato matumizi. Sasa hizi viongozi wa Simba wamekuwa na weledi mkubwa sana. Nimefarijika sana kupokea ripoti ya mapato matumizi ya klabu ya Simba. Ile narrating, initializing on paper, unaona kabisa hapa tuna viongozi wenye weledi. Kwanza wenye weledi wa aina mbili. Kwanza wenye masuala ya kifedha, lakini pili weledi wa kusimamia taasisi kubwa za kimpira kama Simba. Wao niwape kongole, wamefanya kwa nafasi yao. Unajua palipo na mazuri mabaya hayakosekani. Mapungufu ni madogo madogo. Nikiwafumbia macho, tuna imani kwa jahazi linalokuja na uongozi, wakishirikiana hawa waliopo, basi tutafika kule ambako sisi tunataka.
Kwa namna ambavyo umetazama na kuzungumzia bado kwenye ule mkutano, umemshuhudia pale Cesar Lobi Manzoki pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini amesema bado ni mpenzi wa Simba, bado mna matumaini ya Cesar Manzoki yule mliokuwa mnamtaraji katika vipindi viwili vya usajili?
Cesar Manzoki ni mwanachama wa Simba au ni mali ya Simba na ni mtoto wa Simba kwa maneno yake juzi uwanjani. Wewe ilikuwa ni jana uwanjani, nakumbuka ulimhoji kupitia TV hii Ayoma TV, akakiri kwa macho yake kwa mdomo wake kwamba yeye ni son of Simba na ni Simba fans pia, na amekuja kwa ajili ya mwaliko maalumu kujumuika na Simba wenzie siku kama leo kwa sababu ni big events. Kwa hiyo Simba itaendelea kuwa na Manzoki, dirisha kubwa lijalo tunatumaini atakuja ndani ya Simba kwa sababu tunamhitaji, ni mchezaji mzuri, ana profile nzuri, anajua nini anafanya anapokuwa uwanjani, na kwa kikosi ambacho tunacho hatujaweka mlango wa kufunga kwamba hawezi kuingia mtu yote. Simba ni dude kubwa ambalo linahitaji wachezaji wakubwa wenye kariba Manzoki. Tuna imani kwamba atakapokuja tena next season atakuwa ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye benchi la ufundi na timu ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo ujio wa Manzoki si tu kwa sababu anaipenda Simba, pia ni mchezaji wetu, lakini tumeshindwa kumtangaza dirisha dogo hili kwa sababu ya majeruhi ambayo alikuwa nayo yanamweka nje mpaka mwezi wa 6. Kwa ripoti ya medical doctor anasema hawezi kurejea uwanjani mpaka miezi 4 mitatu ijayo. Kwa hiyo ilikuwa lazima sisi tusimweke kwenye rejea yetu ya usajili wa dirisha dogo, tusubirie mpaka atakapokuwa fit, kwa sababu wachezaji ambao tumewasajili dirisha dogo, Saido Ntibazonkiza, Hemedi Ismail Sawadogo pamoja na huyu Jimmy Bareke, wote wanaingia moja kwa moja kuisaidia Simba kunako mashindano ya kimataifa na mechi 9 ambazo zimebaki za NBC Premier League so far, lakini pia na michezo mingine iliyobakia FA. Hatutaki kusajili wachezaji kwa huruka na kwa kukurupuka kama wenzetu wanaofanya kwa Gary Bigirimana, wakina Lazaro Kambarus, umeona saizi ni useless, wanatia hasara tu ya klabu, wanakula bure, mishahara bure, hawa function yote kwenye klabu. Kwa hiyo hatutaki kuwa kama wenzetu ambao hawajielewi.
Bado mna matumaini ya Cesar yule mliokuwa mnamtaraji kumpata madirisha mawili yaliyopita kwamba mtapata kile ambacho mtakuja kukipata pale ambapo mtamsajili?
Yeah, of course, kwa sababu kuja kupiga hesabu bakia miezi 4 mpaka miezi 4 au mitatu ligi iweze kuisha. Kama ligi ikisha miezi 4 mitatu ijayo, maana yake mchezaji huyu Anaweza akasajiliwa kwa dirisha kubwa, akaingizwa kwenye reja ya Simba na akawa mchezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Simba. Tunahitaji tu washambuliaji wengi, azifu tutakosa waliopo kwa sababu tofauti tofauti za kikanuni, maybe labda za kifamilia au wanaumwa. Na Manzuki akiwa ndani pale tunakuwa na uhakika kupata magoli ya kutosha katika kila mechi ambayo tutakutana nayo. Kwa hiyo Tumini ni mchezaji ambaye tunamhitaji bado ndani ya kikosi cha Simba na anaweza akatufikisha mbali next season, kwa sababu Simba inaendelea. Leo tunafanya uchaguzi wa miaka 4. Leo tunafanya uchaguzi wa miaka 4, maana yake Simba inaendelea zaidi ya miaka 4 ijayo. Mimi Simba ina miaka 87 mpaka dakika hii. Miaka 87. Babu yangu alikuwa mwana Simba kafa, baba yangu mimi alikuwa mwana Simba kafariki akiwa na miaka 77. Babu yangu alikuwa mwana Simba alikuwa na miaka 109 amefariki. Bibi yangu the same. Ina maana ni dudu ambayo inaendelea kuishi. Kwa hiyo sisi wenyewe tupo, sisi wenyewe tupo tumerisi, na watakuja wajukuu, watoto wetu watalisi, watakuja wajukuu wetu pia watalisi.
Bado mnaendelea kulirithi.
Kwa hiyo mifumo hii inatengenezwa sasa hivi ndio itaifanya Simba iwe bora miaka na miaka, vizazi na vizazi. Hata watoto wetu tutakapokuja wakirisi Simba, watairisi Simba ambayo ina viongozi weledi ambao wameacha misingi imara ambayo inaishi.
Kila mwanachama unajua kwamba ukiwa unahitaji kiongozi yeyote aingie madarakani, unaamini kwenye sehemu moja ya kukunyoshea njia, nikiwa na maana kwamba unatamani waisogeze Simba mahali fulani.
Yep.
Ukimpa kama kazi moja yule ambaye ataingia madarakani kwenda kuiongoza Simba, unaweza kumpa kazi gani?
Kazi ya kwanza kuongeza vipato ndani ya Simba. Abuni mapato, Simba iweze kuwa na mapato mengi zaidi aliyopo sasa. Tunahitaji kuiona vyanzo vya mapato viweze kuibuka, afanye imaging of financial departments.
Maana vyanzo vya mapato sasa.
Aweze kuwa na source mbalimbali za financial ndani ya klabu ya Simba ili timu iweze kujiendesha. Uwekezaji wa soka la kisasa, modern football, inahitaji uchumi imara. Vilabu vyote vikubwa duniani barani Afrika vimeweza kuendelea kwa sababu ya uchumi imara wa fedha. Kwa hiyo tukipata kiongozi ambaye atakuwa na uwezo wa kuibua source za mapato ya Simba, huyo ndio kiongozi wa kwenda naye. Lakini pili, mobilization ya wanachama. Wanachama wanatakiwa wasiwe immobile, waweze kuunganishwa kwa pamoja, wawe kitu kimoja, wawe nguvu moja, washirikiane wanachama, mashabiki, management, uongozi na benchi la ufundi kuhakikisha wanalisukuma ili gurudumu la Simba kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini tatu, tunataka kiongozi anayekuja aweze kujua misingi na miiko ya hichi kilabu cha Simba. Simba ni nini na miko gani, ile misingi asilia pamoja na uzungu tutakaokuwa nao ndani ya klabu ya Simba, lakini ile miko na misingi ya Simba lazima ibakie. This is Africa and we know this is African football, tunajua jinsi ya kuishi. Kwa hiyo kingine tunachokitaka ni namna ambavyo kuibrand Simba kimataifa katika mipaka, nje ya mipaka ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tunataka kiongozi anayekuja aweze kuyasimamia kikamilifu ipasavyo kwa kipindi cha miaka 4 ambayo tumetoa fursa hii mpaka hapo ambapo uongozi utakapokoma na utakuja uongozi mwingine. Hicho ndicho ambacho tunakihitaji kutoka kwa hawa viongozi ambao tumechagua.
Alikuwa mgeni wenu ama mgeni mwenzenu Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal ya Sudani. Moja ya vitu ambavyo mlionekana kama kuwa na shauku navyo ni kutamani aje kuwa siku moja kocha mkuu wa timu yenu, na kwa kuthibitisha msemaji wenu Ahmed Ally akazungumza hilo kwamba wanasimba wanatamani yeye siku moja wamuite kama kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tamaa yenu ikoje na kipi ambacho unadhani kwamba kinampa sifa Ibenge kuja kuwa kocha mkuu wa Simba?
Florent Ibenge ni kocha mwenye profile kubwa barani Afrika, ni kocha mzuri, ana weledi, ana falsafa mpira mzuri na kila mtu ameona. Kocha ambaye amekupa kombe la Afrika Cup Confederation Cup, sio kocha mdogo. Vilabu vyote barani Afrika vikubwa vinatamani kuwa na kocha wa design hiyo. Hata msimu jana ambapo tulipeleka CV, moja approach ya CV ya CEO Barbara kwenda kumapproach ilikuwa ni kocha Ibenge. Lakini kuna vitu kidogo kidogo ambavyo tulishindana, ndio maana hakuweza kutoa ndani ya Simba. Kwa hiyo ni kocha ambaye tunamtamani na siku moja inshallah wakati ukifika Mwenyezi Mungu ambao ni wakati ambao haudanganyi, huyu kocha Florent Ibenge atakuja ndani ya Simba.
Unataraji aje kudeliver kama alivyodeliver huko alipotoka, alipowapa kombe la shirikisho? Maana unajua vilabu pia vinatofautiana hususan kwenye bajeti.
Yeah, tuna imani naye kwa sababu maarifa huyo hazeeki. Maarifa huyo hayafi. Ila mtu ndo huwa anakufa, ila maarifa huwa anaishi milele. Kwa hiyo maarifa yake tuna imani ataishi hata kama akija Simba akiwa na miaka 80, lakini maarifa yake yatafanya kazi kama kijana wa miaka 15.
Bajeti ya Berkane ambayo imempa yeye ubig champion wa kombe wa Confederation ya Afrika, unadhani itatosha ndani ya Simba?
Ndio maana tunataka viongozi ambao watakuja kubuni miradi mbalimbali ya mapato ndani ya Simba, kuifanya Simba iweze kuwa na nguvu kiuchumi. Pamoja na mwekezaji yupo Mohamed Dewji, tunampa heshima yake kuweka bilioni 20 ndani ya klabu ya Lakini pawepo na sources zingine za mapato ambao zitaifanya klabu hii kubwa barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati, klabu namba 10 so far barani Afrika, kuwa klabu ya kwanza kubwa ya uchumi Kiafrika. Tunataka tufikie huko ili siku moja mchezaji anatoka Arsenal tunamsajili Simba, mchezaji amecheza pale Cardiff City Uingereza tunamsajili Simba, mchezaji anatoka Manchester United, hata Bruno Fernandes, hata Casemiro aje kucheza Simba, Newcastle the same aje hapa kama wao sio kama Newcastle gani ile amecheza ndio, lakini sio yeye yule pale, photocopy walichukua copy ile.
Newcastle. Anatoka Newcastle pia. Kama Gael Bigrimana. Lakini alicheza Newcastle? Bwana Dokta, mimi nikushukuru sana bwana. Kila laheri, tusubiri matokeo.
Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, Instagram alipata kwa official Mohamed_TZ, Twitter Dr. Mohamed Hamisi, lakini Facebook Mohamed Hamisi.
Kila laheri mwanangu.
Ciao.